Watu wanaomiliki silaha wamevamia soko ndogo ya Rugenge ipatikanayo ndani ya manispa ya Kavimvira jijini Uvira, mji mkuu kwa mpito wa mkoa wa Kivu Kusini, mashariki mwa Kongo. Vyanzo halisi vimeripoti kwamba risasi nyingi zimepigwa eneo hilo. Kijana mmoja mwenye umri wa miaka 24 ameripotiwa kuaga dunia na mwingine mmoja kujeruhiwa vikali. Uhalifu huo umefanyika majira ya saa 1 usiku Jumanne hii ya tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2025. Kijana huyo Bucha ameuliwa na genge la majambazi akiwa katika mishemishe yake ya kazi sokoni. Muungano wa asasi za vijana manispa ya Kavimvira umelaani vya kutosha ugaidi huo ambao ni uvunjifu mkubwa wa heshima ya maisha ya binadamu. Kizatinuko amezungumza nasi akiwa eneo la tukio.
Quartier Rugenge. Leo usiku wa saa 1 kwenye komine yetu ya Kavimvira, leo usiku wa saa 1 kwenye komine yetu ya Kavimvira, quartier Rugenge mu petit marché hapa kwetu komine ya Kavimvira, wajambazi wenye kumiliki silaha walikuja ndani ya soko hiyo ya pembezoni tuna kilalo kia hapa kwetu, wakafyatura masasi na wakachapa kijana mmoja wanamuita Utajiri Ushirika Paji. Huyo kijana ni muyangayanga za nibushe kwenye soko hiyo ya hapa kwetu mkomini ya Kavimvira mkata ya Rugenge, na mwingine kijana Moise Chance nayo risasi imempata kwenye mguu wake, sehemu ya fasi ya kuikalia. Na hiyo hali inaleta huzuni sana kuona watu wanabakia kutafutana, olie watafute me wanabakia kutafutana, ile kabisa tunaikondane. Na hao wajambazi wamefanya ile kitendo, wamekwenda na mpaka sasa bado hawajajulikana ni wakina nani, na ndio maana tunaomba wakuu viongozi ambao wanahusika na mambo ya usalama wafanye mbinu yote ya kuangalia namna gani wanaweza kusaidia raia ikuwe protege na mali yao ikuwe protege na kumultiplier ma effort juu ya kugundua wakina nani wamefanya hiyo hali mbovu ambayo yenyewe inaendelea kuyumbisha usalama ndani ya jiji la Uvira, hususan ndani ya komini ya Kavimvira. Na kwa hiyo hatuwezi kosa kusema ya kwamba periode tuko nayo ni periode mbaya. Ni lazima watu waikale chini wazungumuze, wapane mawazo kwa pamoja juu ya kuangalia namna gani tunaweza kuokoa nchi yetu ya Kongo, aiza province yetu ya Sud Kivu. Hapana kukamata silaha juu ya kuchapa, ya kuua wengine, aiza ya kuumiza wengine, ya kupora mali ya raia. Ile kabisa tunaikondane sana, na kwa hiyo tunasema kwa gavana wetu wa Sud Kivu naye angalie kisi gani anaweza kuitisha ma service yote ya securite itie nafasi yao, na wengine wote wenyewe wanabanilia ile masira kiolela bila kujulikana, wawatafute na wawatie kabisa kwenye mstari. Toka Uvira ni Kiza Tiniko.
Licha ya mji wa Uvira kuwa chini ya udhibiti wa jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wazalendo, hali ya utovu wa usalama kwa raia inaendelea kushuhudiwa eneo hilo ambako takwimu za visa vya mauaji zinaendelea kupanda mwezi baada ya mwezi, huku serikali ikiombwa kuondoa utepetevu katika wajibu wake wa ulinzi mahiri wa raia na vyote walivyo navyo.